Saba ulitoka katika kanisa hilo.
Alitoa
Unaona wamama wanalia saa pale, wanasema baba baba, wanasema kwa heri, wanamuaga muumini mwenzao wa kanisa hilo. Godfrey Mbuya uliyeko ndani ya kanisa, karibu tujuze ambayo yanaendelea. Mjane huyo anashuka akiwa anaelekea katika kanisa hilo kwa ajili pia ya kumswalia mume wake na kumwambia asante baba, umeondoka mume wangu ambaye umetengeneza historia kubwa kwa Watanzania.
Mama Janet. Godfriend Mbuya, bila shaka unatupata, tukupe nafasi uweze kupokea matangazo haya kutoka kanisa la Mtakatifu Petro, ambapo mwili tunaushuhudia hapo sasa katika runinga, mwili ndio unawasili nje ya kanisa la parokia ya Mtakatifu Petro. Mbuya Godfriend.
Karibu mtazamaji katika matangazo haya ya moja kwa moja tukitangaza kutokea katika parokia ya Mtakatifu Petro hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Oysterbay, ikiwa ni siku ya simanzi, siku ambayo tumekutanika hapa kwa lengo moja la kuweza kumwaga Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kinachoendelea hivi sasa ni mwili umefika katika kanisa hili na itifaki inafuata kwa maana ya kutoa mwili katika gari hili maalum la jeshi na kuleta kanisani ndani hapa ili ibada fupi iweze kufanyika. Na mtazamaji, kumbuka kwamba Dr. John Pombe Magufuli, ratiba inaonyesha kwamba baada ya ibada ya hapa kanisani mwili utapelekwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa ajili ya viongozi mbalimbali kuweza kutoa heshima za mwisho. Na baada ya hapo tarehe 21 wananchi wa jiji la Dar es Salaam wataruhusiwa kwenda kutoa heshima za mwisho katika uwanja wa Uhuru. Tarehe 22 ni siku ya wananchi wa Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, na tarehe 23 ni wananchi wa Zanzibar. Tarehe 24 ni wananchi wa Mwanza. Tarehe 25 ni familia yote pamoja na wananchi wa Chato, na tarehe 26 ni ibada ya mazishi pamoja na maziko. Ndio ratiba imebadilika kwa namna hiyo, na kama unavyoweza kuona katika runinga yako hivi sasa, na msikilizaji wa TBC Taifa, kinachofuata ni mwili unatolewa katika eneo la nje kuweza kuletwa ndani ya kanisa hili la Mtakatifu Petro. Ni majonzi na simanzi, wananchi wakilia wakiomboleza kwa kuondokewa na shujaa rais aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli.